In the next 14 days, the CS of Housing and the governor, in the presence of the Senate Committee, Standing Committee of Housing, Transport and Roads, must sign that agreement that will make sure that the remaining people in Buxton get considered in the affordable housing program, and if possible, that consideration be given a first option in the current ongoing development with the phase 2 of Buxton. So that 10%, Governor, we will not repeat anything about it. It must go to these people who will not get their housing in the first place.
Haina mfungamano wowote wa kisheria kumshinikiza yeye kuwapa nyumba. Amesema ama hajasema? Gavana, kama kamati na kama aliyekuwa mkazi, tumekuja hapa utupatie mikakati yako kama gavana wa Mombasa ya kuona watu wa Buxton wamerudi katika nyumba zao.
Mimi nimejitolea na nimesema nyumba zile ambazo kwamba zitakuwa ni za kaunti, sina shida yoyote, waweze kukaa hawa waungwana walioko hapa. Nimerejelea tena, lakini kuanza kusema na kuniregesha mimi nyuma ili tuweze kufichua yaliyotokea katika mwaka 2021. Aliye na ushahidi zaidi ya mambo yaliyotokea mwaka 2021 ni wewe kuliko mimi.
But Chairman, if we start treating this matter casually because of the people that have been given duty by these people to represent us in the cabinet and in as PSs, seriously, we are missing it. We discussed with the PS and he confirmed, PS Singer confirmed, he will be here so that we can solve this issue. But today, they are not here.
Every day, every time. Sisi tunaona tutakufa tuache mali yetu nyuma. Nishaona hivyo. Maana wazungu wakwambia na kwenye katiba, it is in the constitution. Once you are into agreement,